Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hayatul mu'mini kulluha lillahi wa fi sabilillah, maisha ya mu'min yote yanatakiwa yawe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yanatakiwa yawe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kula kwako, kuvaa kwako, kunywa kwako, kuishi kwako, kutembea kwako, kuishi na wenzako, kulala kwako, yote haya yanatakiwa yawe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayatul mu'mini kulluha sa'yun fima yukarribuhu Allah au fima yukarribuhu ila Allah. Maisha yote ya mu'min, maisha yote ya Muislamu yanatakiwa yaende katika kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila utakalolifanya liangalie, je, ninalolifanya laniweka karibu na Allah au linaniweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala? Maisha ya mu'min yanatakiwa yaende mambo yake anayoyafanya katika kujiweka karibu na Allah jalla fi'ula. Hayatul mu'mini kulluha ma'muratun bi ta'ati llah, maisha ya mu'min yote yamejengwa katika kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, biaqwalihi wa a'malihi au wa af'alihi, kwa kupitia maneno yake na kwa kupitia matendo yake. Muislamu, lile unalolifanya tambua wakati unalifanya liwe linamridhisha Allah, liwe liko ndani ya ibada. Lile unalolizungumza latakiwa liwe ndani ya ibada, yani liwe ni katika lile ambalo lamridhisha Allah jalla fi'ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu mwanadamu anachokifanya tumekihifadhi kile kitu kwenye kitabu, kwenye daftari lake. Siku ya Kiyama atakwenda kukishangaa mwanadamu kitabu hiki, atasema mali hadha alkitab, ni kitabu cha aina gani ya Allah? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu ambacho hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa limehifadhiwa ndani ya kitabu hicho. Lolote unalolifanya, lolote unalolisema linanukuliwa na malaikatu Rahman, linahifadhiwa na Allah jalla fi'ula kupitia malaika wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya nyingine, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna mwanadamu tamko na neno analolizungumza isipokuwa kuna malaika ambao wanayaandika mazuri yake na wanayaandika mabaya yake. Hayatul mu'mini kulluha ma'muratun bi ta'ati llah, maisha ya mu'min yote yamejengwa katika kufanya ibada kwa ajili ya Allah, biaqwalihi wa a'malihi, kwa kupitia maneno yake na matendo ambayo anayoyafanya. Hayatul mu'mini kulluha hayatun khairin wa huda, maisha ya mu'min yote ni ya kheri na yote ni muongozo kutoka kwa Allah. La infisala bainaha wa baina al-amali, hakuna kitenganishi baina ya mu'mini na matendo ambayo anayoyafanya. Bali al-amalu mustamirun wa mutawasilun ma damat ar-ruhu fil jasadi, maadamu roho ipo katika mwili, basi yale matendo na amali mwanadamu anatakiwa aendelee kuyafanya, hatakiwi kuyaacha. Mwanamume ana sababu gani ya kuacha amali? Mwanamume ana sababu gani ya kuacha kusali? Mwanamume ana sababu gani ya kuacha kufunga kinyume na sababu ya kisheria?
Isipokuwa mwanamke. Mwanamke anapokuwa hedhini au kwenye damu ya uzazi, sheria imembana, lazima asisali, lazima asifunge mpaka wakati ule atasafishika au kutaharika. Kama ni ibada ya sala ameiacha akiwa hedhini au kwenye damu ya uzazi, atakiwi kuja kuilipa sala hiyo. Lakini ibada ya kufunga, lau kama uliiacha kwa sababu ya hedhi au ya damu ya uzazi, ewe mama, dada, nisikie, watakiwa ulipe baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mama Aisha radhiallahu anha anasema, kunna nu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i salah, tulikuwa tukiamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam tulipe ibada ya kufunga kama tuliacha tukiwa hedhini au kwenye damu ya uzazi, lakini alikuwa hatuamrishwi kulipa ibada ya sala. Maadamu roho bado ipo katika mwili, hakuna kitenganishi baina yako wewe na yale matendo ulioamrishwa uyafanye na Allah subhanahu wa ta'ala.